Tumetoa kauli na tunawaomba waandishi wa habari muendelee kushirikiana na kutoa hii habari kwamba ni kweli jirani yetu Uganda, Ebola imeingia Uganda. Na kwa sababu sisi na wao tunafanya shughuli na tunachanganyika, tunawaasa wananchi wote, kila mtu achukue tahadhari. Maana yake ni nini? Hata kama tumekuwa sasa tunafanya shughuli za kuingia na kutoka ndani ya Uganda, maana yake kama hakuna sababu ya lazima sana kwenda kwenye eneo lenye tatizo, basi tupunguze kwenda huko. Lakini tuanze kwenye maeneo yote ya mipaka. Tumetoa maagizo kwa waganga wakuu wa mikoa wote, waganga wakuu wa wilaya na wizara. Tumeshakaa kwenye mipaka yetu, sehemu za mipaka wanakoingilia watu na kutoka, mabasi yanayoingia na kutoka kwenye mipaka yetu. Tuanze sasa kuhakikisha kila mtu anayeingia tunafanya screening kwenye mipaka yetu. Tunafanya screening, tunahakikisha kila anayeingia nchini kwetu kutoka Uganda, sio lazima Uganda tu, kutoka nchi zote zilizotuzunguka, tuhakikishe sasa tunampima. Hata pale uwanja wa ndege na sehemu zingine, mara nyingi tumekuwa tukiangalia tu COVID. Sasa tuangalie na haya mambo kwa sababu sasa yameshatokea. Kikubwa tunachoweza kuambia, bado nchi yetu ni salama, bado tumeangalia mipaka yetu na wakati wote tumekuwa tukiangalia hatuna hata mgonjwa mmoja. Lakini kwa sababu jirani yetu ana tatizo, sasa sisi tunaendelea kuchukua tahadhari. Tunachoweza kuambia Watanzania ni kwamba bado nchi yetu ni salama, lakini tunawaomba washirikiane na serikali kujilinda wenyewe na kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali. Kila wakati tutakuwa tunatoa maelekezo na namna ya kujikinga. Lakini wataalamu wetu walioko mipakani, wataalamu wetu walioko sehemu zote waendelee sasa kufanya zile hatua za kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, kwa maana ya kuhakikisha anayeingia anapimwa, kuhakikisha kila kitu kimefanywa kama ambavyo protokali ya kuzuia majanga kama haya inataka.